Welcome to X22. This is Budesco Fredia, the building kama kawaida. Leo tunaanza na mkono ya
Mkono wa kulia. Kushoto.
Mkono kushoto.
Unasema kushoto kwa sababu unajua mimi ni mlefti. Unanitafuta mzee. Kaploti mwenyewe, si unajua.
Leo tuko na kulia, kulia tuko na nani?
Yele yela na Suru Rice ndani ya Ikulu.
Ndani ya Ikulu.
Kama K.
Rais ndani ya Ikulu, naonaga ka Ikulu.
Ndio.
Na nimejua guys, nimejua kila time sisi tunakuja na topic different. Leo tuko na topic zingine moto moto.
Leo umejipanga mzee.
Kusema tu kweli ni moto. And first of all, umejua tunasemanga dunia mzima hakuna manzi kama wa Dunia mzima hakuna manzi kama Nairobi.
Nairobi.
Yeah, Lakini kuna kutu, kuna manyonyo mzee, isipokuwa
Sasa unaona?
Lakini ujue Nairobi imebeba manyonyo wa dunia yote.
Nairobi iko tops.
Ukitaka Mfilipino, Mwethiopia, Msomali, Msapere, Mjaka, Kanairo bro.
Walai. Mzee umepiga bonge la sample. Yeah, mix them, gather them.
Iko hivyo, iko tu hivyo mzee.
Selector.
So, tukiongea about dunia mzima kuna manzi kama wa Nairobi.
Tuambie.
Nairobi ndio utapata manzi yenye unamuongelesha leo na mnaenda leo.
Mnaenda wapi?
Mnaenda wapi?
Utapata manzi yenye anakuambia Nairobi ndio utapata mwenzi anakupiga character development.
Kabisa, kabisa.
Nairobi ndio utapata wale mademu wa kukula fare. Nairobi ndio utapata wale mademu wa niko na emergency ya 2K.
Send. Hata siku hizi unasikia kuna mpaka wa I need 500K urgently.
Yeah. Ni Nairobi.
Nipenda kurudishia.
Mwenye tunasemaje?
Urgently, eh.
Yaani Nairobi kenye outer land Nairobi. Hata ukienda Mombasa hakuna hiyo.
Mombasani ni noma, lakini Nairobi hatari.
Ngoja, ngoja. Ati Mombasani?
Ni noma lakini Nairobi hatari.
Mombasani ni kule kwa ankaka nitakurudishia.
Unapigwa character development. Wewe usikii, yani kwanza unasikia wazee wengi wa kutoka Nyanza huwa wamepotea huko hivi. Siku hizi anaitwa Mahamud.
Na mseni onyi.
Na ni onyi kwa sababu akifika kule anapigwa treatment nyingine international na nini.
Anapigwa massage.
Massage anapigishwa vibuno, inaitwa vibuno, unajikuta?
Vibuno.
Vibuno vya genje.
So guys, leo tunataka kufanya kitu inaitwa Nairobi. Nataka tuingie hapa IG kidogo tu.
Au sio?
IG tuingie kidogo, tutafute mademu supu, mademu wale wamejiweza. Unajua kuna msemo usema, Dem ile kenye umebeba ina depend mahali unaipeleka.
Hiyo mbona ni deep sana.
Unapata ukipeleka place hiyo place yenye haina value, hata hiyo kitu haitakuwa na value.
Hiyo ni deep, mzee.
Sijui kama ina kweli. Unaona?
Ukipeleka mahali hakuna value.
Ukiamua kuipeleka kile, wataheshimu hiyo kitu, wataheshimu hiyo kenye umewapelekea.
Lakini round nyingine umeona.
Lakini ukiamua kuipeleka Githurai 45, wataichukua Githurai 45, hawataheshimu.
Itabaki tu huko huko.
Lakini round nyingine umeona Kilipesa ile stories za kuna hizo mabrothel mademu wanapeleka huko mali.
Bei ni kulingana na soko.
Wanaambiwa wanapigwa do mzuri. Lakini yani wasee wako na fetish zingine noma noma, jamaa wanalishwa mapupu, wanakojolewa kwa mdomo, wanafanywa yani, lakini akitoka hapo anapaki yake mzito.
Hapana.
Sasa tunaona
So pia hiyo part ya kusema value pia yategemea na venye ina depend.
Inaweza kuwa value ya kukudehumanize.
Sasa leo hatuko kwa hiyo value sana. Leo tunataka kuangalia kuna ile ngoma ya Vybz Kartel. Hiyo ngoma ilikuwanga imehit wakati mwingine, ilikuwa naimbaga, ilikuwa inaitwa ngoma ilikuwa inaitwa Easy.
Mm.
Get them
World Boss.
Easy. Them follow me.
Like They follow me like Jesus.
Easy.
Jesus.
Alafu unaona hapo hiyo ingine tunaweka climb tuna ati easy. Unajua ni nini inamaanisha?
Oh, so unataka yani in short,
So kuzipata ni rahisi yani.
Haya. Sasa leo Tunataka tuangalie hapa kwa IG, tutafute mademu wazuri.
yani kuwahi ni rahisi.
Nataka kutafuta contacts hapa pole pole tu, alafu tupige simu tuone ni dem yupi yenye tutapigia simu Na date yetu, tupange date kesho ama Friday ama Sato
Ijigonge.
Ama hata leo jioni.
Ama hata leo jioni, depends.
Na si Si mademu umejipanga nao.
Mademu kama watatu. Azi. Mimi Siwajui.
So ni random.
Ana natoa namba IG, sio?
Sasa unajua mimi
Lakini huyo kuweka namba IG si inaonekana ako tayari ako soko.
Hapana, namba contact ziko. Wewe kwani waka client wako wanakupatanga aje?
So wewe ni
Nimeuliza tu.
Oh, so tunaingia DM.
Maclient wako wanakupata ngaje?
Nika DM kako leo.
Ka DM.
Eh?
DM.
Wanakupatangaje?
DM.
Referrals, nyingi wa referrals.
Huyu jamaa hakuna. Huyu jamaa hata bana yake ingine naona kuna namba yake hapo.
Wewe ni referral kwani wewe ni Referral kwani yeye ni level 5 Mission Hospital.
So, saizi ukiingia IG utakutafuta kupata namba hapa.
Mtoto ameweza alafu pia.
Acha tuone huyu Marianne.
Iko poa.
Kako sawa.
Hebu picha kwanza yake.
Marianne amedunga digaga hapa, ameka emoji hapo ya love.
Huyo si goshodo, huyo ni nyonyo.
Ni nyonyo. Nataka kumpigia. Alafu unajua sasa mimi ni yule msee.
Mimi nakuaminia.
Mimi nakatia, nataka kumkatia ni kama tushai meet.
Na power so.
Mazee, alafu acha nijicheki. Director wangu niko fiti.
Unataka kujichocha?
Kabisa.
Ah, jichoche basi.
Jigas, jigas kwanza.
Jigas kwanza.
Aende. Leo ni ile siku. Mimi nakwambia leo kitaumana. Na nafsi najua usiongee, asione asisikie sijui nini.
Ah, mimi na mute.
Unajua wewe unapenda kucheka sana.
Na mute. Kabisa.
Wapi ni? Namba kwani sipati? Nafsi. Simu yako iko wapi?
DM, simu nini ama nataka
Hataki ku DM. Namba yake inapigwa hapa chini.
kwa profile.
Ah, hiyo namba ni kama fanya hivi. Oh, nimejua.
Yangu nimeweka na huko hivi. Easy, them follow me like Jesus.
Hii hapa. Mimi nakwambia leo ni ile siku. Kwanza mnaongoja kusikia. Eh? Haya. Leo tunataka kupiga Marianne. Marianne. Tunataka kujua kama ataingia. Sasa tuange.
Hello.
Hai, mambo Marianne.
Poa sana.
Kufiti.
Eh,
Umenyamaza.
ni nani?
Ni Ken.
Aha, brother ya YG.
Unajuaje?
Si juu najua tu Ken mmoja.
Oh. Alafu ni aje, manze umepotea.
Ule niko.
Kwani masomo bado imekuweka hivyo tu?
Sasa hata siko shule, nishafunga.
Ala. Ah. Alafu nowadays kwani siku hizi uko wapi?
Sasa niko Nakuru but nilikuwa nakuanga tu.
Ah. So mimi hata nilikuwa nafikiria leo nikutafute, tafute kanyama choma. Sasa hautakuwa.
Na narudi April huko.
Jesus mpaka April. So April ukirudi ukutafute ama utanitafuta?
Yoyote inaweza.
Eh. So Nax kwa huku kwa Mokoro kwani?
Eh, niko huko.
Eh. Ama tutembee Nax. Unajua sasa kuna Vasha.
Ah, mnaweza tembea.
Sasa Vasha utatokea sasa kati tuseme jumuiya na Vasha ni hii wiki. Unajua mambo ya Safari Rally.
Eh, sina ni kesho ndio wanatoka Nairobi kina Nakuru.
Lakini sasa si weekend ndio sherehe.
Eh,
So nikukujie nini?
ulikujia wapi home?
Sasa sio lazima ukue kwa nyumba. Si utatoka ukuje shopping center alafu sasa ndio tuende.
Aha. Takwambia.
Sasa lini?
Hiyo siku nilikuwa bado tulikuwa tuende.
Eh. And then haiku happen.
Eh?
And then haiku happen, si ndio?
Keti, nasema si hiyo siku bado tunafaa kwenda na mbeshte yangu na sister yangu.
Oh, kwa hivyo sasa yani nimepiga tu the right time.
Na tufike there?
Nimepiga the right time, right?
Eh.
So tuseme tutafutane tujue vile tutafanya kama tutapatana on hiyo siku, si ndio?
Eh. Kama nitakwambia.
Utaniambia. Unataka kuniweka pending, si ndio?
Weki pending.
Eh.
Eh.
Haya, sawa. Ujue na kumiss, bye.
Sawa, bye. Shinda poa.
Okay, you too.
Hiyo ni bonge la phone call ya kwanza.
Hiyo phone call ya kwanza, according to mimi,
Anaongea mtu anajua.
Si mrahisi.
Si mrahisi.
Huyo dem si mrahisi. Usimchukue ati ni kibwagi. Si kibwagi. Umenipata?
Kabisa, kabisa, kabisa. Hata mimi nakubaliana na mzee Katiplo.
Si ndio? Si kibwagi. So
alafu hiyo ni iko far away.
Alafu umejua sasa hii phone call ya kwanza ijaingia vile tunataka. Kwa nimesema jina, sasa anaongea na mtu anajua.
Anaongea na mtu anajua yeye.
Unanipata? Anaongea na mtu anajua.
Inafaa ubonge na stranger, stranger.
Sasa nataka kutafuta mwingine. Sinaweza tutapiga wademu wangapi? Watatu.
Watatu.
Tutafute mwingine.
Upatie nafsi, abonge na yeye.
Ah, wewe ongea naye basi.
Ni poa.
Baadaye naongea na mmoja, alafu wewe utaongea na mmoja, Katiplo aongea na mmoja.
Uongee na mmoja.
Kila mtu Sasa hii ya pili ni wewe unaongea.
Sawa. Mimi niongee na wa mwisho.
Wacha tafute Aisha. Ndio maana inaitwa Aisha hapa.
Aisha kwanza si yuko Ramadhani nasikia. Hiyo jina si yuko Ramadhani.
Ah, lakini sasa si ndio tunaangalia. Unajua hizi namba
Sawa, ngoja.
Identify.
Hebu angalia kama anaweza vunja hiyo Ramadhani yake.
So nafsi ashaleta shida hapa.
Piga naye, bonga naye, bonga naye Katiplo.
Angalia kama anaweza ivunja.
Mimi nakuaminia. Mpigie zile za Oyole.
Tumeona Aisha hapa.
Zile ngenjengenje za Oyole.
Huyu jamaa hataki mtoto avunje Ramadhani.
Mimi pia niko Ramadhani unajua.
Hebu ngoja kama anaweza vunja hiyo Ramadhani.
Pia mimi niko Ramadhani, yani sifai kukatiana katiana, yani unajua.
Ah, we Mwafrika mzee, hiyo biashara ya Ramadhani wewe ulidai huko utambui. Hizo ngori uliondokea.
Haya sawa, Nafsi nimepata dem hapa anaitwa Joan.
Si ndio?
Tafuta contact hapa. Joan. Ingiza Joan box. Kwani iko nini?
Yani mwataka nitumie yani zile mamistari zangu ngenjengenje, yani watu wazijue. Technique.
Ndio hata hapa kwa comment uambue mistari ziko chini ama ziko bie. Juu kuna mtu hapa anaweza kasikizia.
Katiplo bonga naye, mimi nakuaminia, mimi nakuaga chini sana. Nimezoea kukatiwa na mademu.
Kelele. Kelele ya chura haizuii nini?
Yaani ulizoea ati
Haya. Unaongea naye ama niongee naye kwanza?
Kukatiwa na manyoni.
Wewe banja ama ni banja tu.
Banjo, banjo, banjo mtu wangu.
Basi.
Hello?
Halo.
Yes.
Ni aje John?
Poa.
Kwani umedoze nini?
Hapana.
Uko bie? Mimi pia niko bie. Nimesema tu leo hata nikukumbuke.
Okay.
Rada ni gani?
Naongea na nani?
Unaongea na Onyi.
Aha.
Rada ni gani? Azin leo unadu? Buda ameninyongea very fast.
Hiyo inamaanisha huyu jamaa hawezi.
Ah, utapata Onyi ni ex wake. Sasa umeona Onyi anajaribu kuleta nini?
Hapana. Hata niwaambie bali huyu jamaa amekosea.
Akiuliza rada ni gani?
Umeona nimefanya hivi? Huyu jamaa anaongea kuhusu Onyi, accent yake sio ya Onyi.
Hapana, unajua.
Ah, ah.
Ngoja.
Pia lazima tuangalie hivyo.
Ngoja kitu moja, ngoja. Udem tuangalie hivi, angle ni mbili. Hii ya Budesco iko right ama pia
Vile unaongea.
ameleta stereotype. Ana hii ugeto. Kwa hivyo hii imetosha kutupatia pia lesson. Maboi wa ghetto waga tunakuwa brushed off very fast. Umenipata? Kwa nini nimebonga kiumtaani? Ndio tuweze kutoa hiyo dhana ya si lugha. Give somebody a chance. You understand? Patia mtu chance. Anaweza kuwa ni stranger na ukuja kupata kumbe ni angel.
Mpigie tena basi uconfirm.
Unaona? Ambapo pia unaweza pata udem amekuwa zile za "Yeah, I can't deal with that.
Umpatie mawaidha,
He's talking too much thing. I don't," unanipata? Ambapo kama uko out there, wacha kustereotype. Stereotyping ni kitu mbaya.
Haya, tunaenda kwa call ingine ndio tuingie topic zetu zingine. Haya, hapa sasa tumepata dem mwingine hapo tu kiongea, hapo tu kiongea. Tumepata dem anaitwa Angie.
Angie, Angie, Angie.
Angie.
Angie labda sana anaweza kuwa mgeto, anaweza kuwa mgeto.
Wewe umesema tusi nini?
Angela.
Na amenyonga hiyo tenje haraka.
Faster sana. Mimi basi nimeona ni venye umemuuliza rada, rada, akaona sasa wewe si ndio unapiga simu unasema nini?
Kuna vile haijaingiana yani. Ninakwambia ile homework tuko nayo hapa leo. Angie, hii namba iko wapi? Oh. 05.
Ah, unaisema watu watanini, watamsumbua mazee.
Watasumbua Angie. Haya.
Ipige kimoyo moyo.
Nisikize Angie.
Na unajua angekuwa anaona muonekano angenini mbaya. Angechemka.
Umepiga video call.
Kunoma sana. Hi Angie, mambo? Mambo.
Poa.
Kwaje? Ah, kwani nimekutoa after lunch?
Unaongea na nani?
Naongea na Brian.
Okay. Sure.
Brayo mmoja. I think ni long time. Hawezi kumbuka. Kuna day ulinipatia namba. Tulikuwa size za Thika.
You sure about that?
Yeah, I'm very sure about it. And then you exchange the number. And then ile unaona unakaa kaa kidogo alafu unasema leo acha nikumbuke Angie anasemaje.
Okay.
Niambie ukoaje lakini?
Poa.
Bado chuo inaendeleaje ama ulimaliza?
Iko tu sawa. Yeah.
Mimi nilikuwa nimepiga confirm kama uko fiti and then maybe if tunaweza panga maybe ka coffee tujuane zaidi.
Okay.
Yeah.
Okay.
Inawezekana tukipanga.
We shall get to know about that.
Then you can't tell me yes. It's like you shall get to know that, right?
Yeah.
Aha. Otherwise, mtaa ulichange ama bado uko tu huko huko?
Wapi huko?
Sijui, sikumbuki lakini nakumbuka uliniambia Ruiru ama?
We,
Ati we. Nimechamusha.
I can't remember. I have to remember.
Are you sure?
Yeah.
Imagine ni 100%.
Thika.
Thika. Kwani wewe Thika uendaje?
Sasa sijui that place.
Okay. Ilikuwa like kama stage ile tu like unaona umeona demu kamwambia ni aje, hivyo ndio tulipatana. So ulipeana tu like ni kama sio real. Sasa hata leo vile nilikuwa na call nilikuwa na feel like hey, kama nilipewa namba ya Prophet Uhuru. Yeah. But okay, tunaweza panga we meet, maybe we get to know each other, right?
Okay.
Yeah. So ni lini unakuanga time maybe we can come up with something, maybe coffee, lunch, something like that.
You can text me on WhatsApp tuongee hiyo mambo.
Tupange vizuri. Okay, sawa sawa. Kuwe na siku nzuri, si ndio?
We.
Bye.
Ah, mumeshindwa kuwaingiza box jamaa zangu yani.
Kwa nini?
Hii imewahi.
Tuko sawa?
Hii amewahi.
Tuko sawa?
Hii bado iko 50-50.
Yeah, iko 50-50, but unaona sasa kama ya Katiplo, huyo mtu ako strict. Ta!
Immediately yani dhitima.
Napata?
Wewe umempea time.
Unaona sasa tumepiga phone call mbili.
Mimi nilikuwa nataka yani ile nyonyo ambayo ni sasa uko wapi tu kama tu nini mpaka mpange date ikamilike iishe yani mpaka nilikuwa nataka iishe yani kabisa yani mpaka tujue yani mpaka yani to book to donate Airbnb sasa hivi.
Sasa si ndio tunapiga, kwani wewe sasa umepanga? Sasa si hiyo yenye unapiga sasa hii ndio inataingiana. Sasa hata tusikie mstari yake. Tunapiga ya mwisho.
Mimi nimezoea kukatiwa na manyonyo.
Haina shida leo utakatiana.
Hebu basi wacha basi mpige Aisha katiwe ni Aisha.
Aisha namba sipati. Naona jina hapa.
Labda wewe mtumie namba yangu anipigie yani mimi.
Hapana. Nafsi unaweka mambo ikuwe ngumu. Unaogopa kupiga lugha. Kwani unaona kama mtu mwingine ata
Aisha mvunja saumu.
Sitaki kuwafundisha yani nini.
Haya hapa.
Siwezi wafundisha kila kitu. Katiflo.
Mimi nishaleta rada ni gani bana, jo ikakuwa ni blanda.
Haya sawa, umesema tutafute nani? Aisha.
Aisha yuko Ramadhan saa hizi.
Ndio tunataka kuona kama hiyo nini mfungo wake anaweza ivunja.
Hapana, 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 nimepata Karo.
Angalia kama atakupatia karoho kake.
Madem, hakuna mamanzi kama wa Nairobi.
Sema ujue siku hizi.
Yeah.
Siku hizi kupata nyonyo yani ni rahisi sana. Design yani
Huyo ananiambia kila kitu tupange kwa WhatsApp.
WhatsApp. Yeah.
That means kwa WhatsApp hakuna atafunguka.
Yeye hataki kujua.
Hiyo si usha nini?
Unaona? Haya.
Hiyo ni jackpot.
Nafsi ndio huyo. Shika.
Mimi ndo naongea naye.
Leta simu.
Kwanza akisikia hiyo Kikostorika, wee, amerarukiwa mbaya.
Takini notes, takini notes.
Sasa tupige dance dance. Tupige na style gani? Sock me. Maana namba mpaka ulimi. Na prepare.
Lazima yani unajua ile ujiingize ile zone ya kibitozi.
Nafanya kitu.
Aingie kwa zone.
Aisha sasa jua hapendi warasi.
Aisha amebonda. Ameweka kamba na kamboi hapo.
Ashiki karo.
Ah, ilikuwa ni Karo si Aisha.
Ana bahati. Au tosha lakini, au tosha hao watatu.
Si ndio nakwambia?
Ah, lazima upigie wa mwisho.
Mimi sipendagi yani kunini.
Ah, kwanza na tena feel like
Lazima ubonge na Aisha.
Kwanza tupigie Aisha tusikie hiyo Ramadhani.
Nakwambia huyo Aisha unakataa, huyo ndiye atakutoa mjini.
Ndio ile nini Aisha. Kwanza Aisha kuna namba 2. Ndio kuna ya siku ya Ramadhani. Sasa sijui hii inaweka ndio itakuwa ya Ramadhani. Hey, nafsi. Na pia nasikia fiti.
Mimi lakini naona point tayari ishakuwa driven home kwamba ukiwa na contact.
Haya sawa. Ongea na Aisha, acha mambo mingi.
Ukiwa na contact.
Ongea na Aisha.
Alhamdulillah.
Hello.
Aisha, mambo?
Yes. Poa.
Siku nyingi, unaendeleaje?
Salama.
Kabisa. Uko za wapi leo?
Auntie Medi ndio hii. Hii imenishinda. Yako inakaa ngumu.
Hello. Mrembo.
Eh?
Uko za wapi leo kwani?
Jimia.
Nasikia uko busy hapo mbaya.
Uko wapi? Hii si namba yako. Hello.
Hello, ni aje?
Poa.
Kabisa. Uko busy mbaya, uko occupied Aisha.
Ni nani?
Ni Mose.
Kwa wapi?
Ai, umenisahau na ulinipea namba.
Eh. Sikumbuki tulipatana wapi?
Tulipatana hapo Roysa kwa raunda.
Poa. Sikumbuki for real.
Mimi sina kukumbuka mtoto mrembo.
Oh, sawa.
Uko aje?
Poa tu.
Uko wapi kwani leo?
Niko kwetu.
Kwenu ni wapi?
Ati?
Kwenu ni wapi huko? Nilikuwa natamani kukuona leo.
Wapi? Ah, huwezi nipata. Mi siko hadi.
Uko Ramadhani ama?
Eh.
Sasa tutapanga mambo ya Idi hata tujue ni aje.
Inshallah.
Ai, umefunga?
Eh.
Oh yeah, nisikuharibie saumu sio?
Eh.
Haina mambo, acha tutaongea basi.
Haya, sawa.
Ai. Hatuwezi mharibia saumu.
Aisha ni kuokoka.
Hatuwezi mharibia saumu, unajua?
Aisha ameokoka, yani
Haya sawa.
Alafu nasikia bali yuko na wazazi, yuko home, yani unaona?
amebahatikia hiyo.
Anti nani, so kuna ile so lakini
Si heshima nzuri.
Yeah.
to the end of the day umejua hii kitu
Tumereview ile point ya kwamba manyonyo ni rahisi si wote. Unajua kuna wale ambao bado wanajiheshimu hapo na kuna wale ambao kwamba
si wote, but umejua yeah.
Kuna mano nonsense.
kuna jeshi ya hookup na kuna jeshi ya we don't link up.
Kweli kweli.
So kwa hivyo tunamaanishaje?
Usi stereotype.
But sasa but the end of the day umejua kuangalia vile tumeongea nao madem, au madem wote bado ni watu wenye wako kitu kama 20, 23, 22.
Usipige hiyo stereotyping.
Gen Z generation.
Unapata? I think kuangalia vile nimeongea nao napata kidogo hakuna uzito kulingana na ile enzi yetu tukigrow, hakuna uzito. Ile uzito ilikuwa like ukikatia dem unaweza zunguka kama miezi 6, hata zingine zilikuwa napiga mpaka 1 year. Akili yako iko tu kwa hiyo dem, na huyo dem anakupeleka tu hivi, si ati yako na mwanaume, si ati yako na chali, ana hata yeye hakuna mtu anamguza.
Ana
Unajua kitambo ulikuwa kuguza dem yani
hatari.
Ni process.
unapata So mi kwangu inanionyesha huyu ni mtu nikikuongea naye over and over, yani leo tu tukianza tu kuongea leo tu niingie kwa WhatsApp vile wana insist, umejua siku hizi wamerudi digital.
Ukiipursue.
Hiyo mambo ya phone call kidogo.
Wengi wamerudi WhatsApp.
Sasa nataka saizi siri zetu zote tunaongea kwa chat, unaona? Nikiingia kwa chat saizi nianze kuongea nao, hata leo nikitaka jioni nitapatana nao. Kulingana vile nitakuwa nimemvuta. Sio ile msee, unaona huyu msee atakwambia like ni aje mimi sikujui na sikukumbuki. Unaona? But unaona, the end of the day ndio huyu msichana anapiga hapa. Utaongea naye ama niongee naye?
Yeye ndo anapiga tena.
Karo.
Ongea naye, ongea naye Budesco. Maliza hiyo.
Sile namba yake ilikuwa inaisha na 855.
Finisher.
Sasa tusikie.
Karo ana kitu.
Au atakubali. Kama piga reverse call.
Pige tu mechi zetu lakini tusiongee ni kama tuna nini.
Wa.
Leo kumeshika lakini. Ndio.
Hatari.
Karo,
Eh,
how are you?
poa.
Ufiti? Tumekutafuta upatikani. Kwani shughuli imekuwa mingi?
Sasa sipatikani. Unanitafuta lini?
Nimekutafuta leo lakini uzuri umerudisha call, ume call back.
Nani by the way?
Guy, mimi kama unaniuliza ni nani hata sifai kukuambia. Surely.
Nafikiria. Ndio maana sikuwa nataka kuuliza juu na nini, na try kunini na sauti.
Yaani nyinyi unapewa namba alafu una save alafu ukifika mahali una delete, si ndio?
Mimi delete your number.
Karo, like for real. Like mi kama unaniuliza mimi ni nani hata ile nikate simu surely.
Yeah, I'm sorry for that, but I don't know.
Okay. Ama what is going on?
I don't know you mean.
I mean what is going on because you saved my number now sasa hapa it is like ni nani?
Okay, honestly, sikuwa na hii namba. So niko
Ama ulibadilisha phone?
Si.
Haya sawa. Wacha tuache mambo mingi, wacha tuende direct.
Ah?
Umepotelea wapi tena? Juu wewe ulikuwa na namba unitafuti, kuna siku nimekutafuta upatikani.
Mimi nilikuwa na namba yako ama ni wewe ulikuwa na namba unafaa kunitafuta? Which is which?
Karo, even you ulichukua namba yangu.
Mimi sikuchukua namba kama sina namba yako sasa sikuchukua namba na wewe ulichukua hiyo namba.
Hey. Haya sawa, acha nikualike sasa kofi. Ama leo ni siku gani? Nikualike kofi ndio tumalize hii vita.
Lakini wewe ni nani? Sio mbaya ndo.
Haya sawa, nitakwambia jina, si jina pia utaruka. Sikujui.
Mimi siwezi unless hukuniambia jina.
Haya sawa sawa. Mi unaongea na Paul.
Paul, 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 Paul.
Paul, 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 easy. Bado unaenda mpaka kwa dictionary kutafuta Paul.
I can't lie, guys. Paul ni nani? I don't know. Niko a bit confused ama ni mimi sielewi.
It's okay, Karo, don't worry about that.
Oh no, umenipata off guard.
Nimekuwahi, lakini sasa I think the only thing itamake kitu hii vita iishe, wewe tupange, tupatane kofi ama kanyama choma. Ndio?
Yeah, inaweza work.
Sasa lini?
No, let me see, let me see.
Eh?
Wacha ndawaambia
Hatutafanya aje?
maybe kesho.
Kesho? Kwani leo haiwezi?
Yeah, imagine niko fit. Sawa, niko kwa nyumba hakuna kitu nafanya, lakini niko a bit sijisikii kutoka.
Mimi nitakuja kukuchukua.
Naja nikuja na excuse.
Nitakuja kukuchukua.
Ah, so nichukue wapi?
Eh?
Unichukue wapi?
Si wewe utapeana location. Kwani shida ni vile hautaki kutoka. Na mimi nakwambia nitakuja kukuchukua. Ama wewe ukuje.
Eh.
Unataka tukule nyama wapi?
Aha. Ni place gani more better?
Mimi niko flexible ndio naona nakutafuta. Mi hata ukiniambia bado usiniambia eh?
Mimi niko ni ile nilikuwa nataka kwenda salon.
So leo niko sikuenda, nataka kwenda kesho asubuhi kabisa.
Mimi sasa si mimi nilikuona vile huko, ukuwe uko na nywele poa, una nywele poa, huwezi kosa, huwezi kosa.
Yeah, Sasa nakaa nitoka kwa nyumba, nakaa mess, a whole mess.
See, that's what I'm saying, ni saizi ni saa 8 na nyama tunaweza kula hata saa 11, unapata?
Ah, si mambo na hizo, I understand and mimi place niishi.
Yeah.
Mimi naishi na auntie, so masaa big size, yeah.
Eh, time. So kwa hivyo tuseme leo haitaweza.
Kusema leo haitaweza, maybe kesho.
Kesho nipatie time.
Atarudi.
Time, nitakupatia time nikitoka salon.
Okay, sawa. So tujue kesho tunakula nyama pamoja na Karo. Alafu sasa akae chini aanze kuniuliza ati aanze kusema oh ni wewe.
Lazima nakuuliza kama ni mtu unajua, trust me you nitakuuliza. Juu mbona sasa uniambie ni nani tulipatana wapi?
Nimekuambia ni Paul. I said.
Paul, yeah, jina basi.
Si unaona?
Sidhani uliniambia jina. Wala hukuniambia jina.
I said it, I said it, I said it. It's only that wewe ulikimbia tu ile like mimi sikujui.
Hey, who are you? Who are you? Who are you?
This is Paul, this is Paul. Now, so I think wacha tumeet kesho. Alafu sasa from there hizo vitu zingine zote tuongelee hapo tumalize ama
Sawa basi.
Inde fiti? Ndio.
You too.
Haya, bye.
Bye.
Unajua ungeduaje? Ungemwambia.
Mimi nimejua tu ukipiga reverse call hiyo imenasa. Unaona tu reverse call, nikajua hii.
Sasa bado tuko tu pale pale kwa madem. Hakuna dunia mzima. Unajua nikimaliza na block. Hiyo kitu ndio nimekumbuka. Unajua usipo block wanaenda pale mbio mbio wanaangalia ni nani, unaona? Nishawa block wote.
Huyo kwanza amekaa yule wa I need 2K urgently.
Sasa huyo amefall into ile category tulikuwa tunasema ya 2K urgently.
Unajua hiyo category.
Na pia ni vile hujataka kuinsist.
Ungepush angekuja hata leo.
Budesco angepush buttons aseme nasimamia hiyo salon leo na kaa ukijua leo unatoka home au rudi, angekataa.
Yeah.
Kabisa. Alafu unajua pia sasa hii winter imeanza anza nini?
Umeniget?
Unaona hapa kila mtu amejiprotect. So kuna venye yani
Pia wana obey the weather.
Kabisa kabisa.
Hatari. Lakini ni noma.
Lakini the end of the day tumepata kenye tulikuwa tunataka. Dunia mzima kuna manzi kama wana Kanairo.
Kanairo.
Mzee.
Kwa sababu at the end of the day tulikuwa tunataka kujua ama dem tukiwa approach, umejua tulikuwa tuna expect wakuwe ngumu, hawako ngumu. The end of the day hawako hard by the way. Hawako hard ile design. Umejua
Sasa unajua ratio ya wanaume tu mademu imepungua. Alafu siku hizi kuna watu wengine wako jela. Alafu bado kuna mambo ya rainbow. So yani mambo ni mengi. So yani kupata mtu yani ni kitu vital. Umeona?
Lakini sasa
Lakini sasa inakuwa
So inabidi ukiwa mgumu utapoteza. Afadhali yani ukuwe flexible.
But mi kitu nimesoma kwa hii exercise tumefanya, kijana wa mtaani itakuwa noma kupata demu.
Hivyo ndo wako. Ah, kijana wa mtaani upgrade yani tu nini Upgrade tu ile
Si ndio?
Wanataka
Ni upgrade lugha ama upgrade nini? Because mzee, mi nilipiga marada zangu ziligonga ukuta.
Imegonga ukuta ikapigwa hanga, lakini hujapewa chance nyingine. Labda Budesco atakupa namba nyingine utry tena maybe.
Ambapo automatic
Tutamaliza na nyingine.
Leave alone hata namba.
Tosha hiyo, lakini anaweza
Next time.
Leave alone number.
Tunafanya kila wiki.
Leave alone number.
Utabaki remedial classes.
I think hii imetosha kukuambia vile wataki ugeto.
Hautaki ugeto.
Asemi nimeongea kigerogero mzee, mbona nime
Ah, wewe unajua sasa umeleta soap soap za Kimombasani mwanangu, vipi?
Na mimi nimeleta nini?
Flavor, sio?
Ah, sasa unajua Budesco ni Budesco. Umenipata? So Budesco yake imesail through. Lakini hii exercise tumedu leo ni fiti sana. Imeshow watu a lot of things, inakufanya una learn vitu mob. Unaweza dhani ka kitu tu karahisi tumedu, lakini kana kufanya una learn vitu mob
Kitu ya maana sana.
Alafu pia pia inapatiana, kuna kijana hapo nje anajiua na masabuni na ma RMS na nini, so yani ajue kwamba anaweza akajaribu na
sana. Kujaribu ndio kuweza.
But umejua kitu ingine, kitu yenye naweza sema according to me kama Buda, au madema wako loyal.
akapata Ushaona?
Kwa sababu madem, I believe and I know, wako na machali mwenye wanasema this is my boyfriend.
Thank you.
Ama dem wako loyal. Nafsi. Nafsi dem ako loyal, hata chance ya kukumeet ni noma.
Ni ukweli. Kwanza
Hata hiyo kukupatia tu hiyo listen ya
Hiyo listening ear.
Na kwanza wewe ni stranger, wewe ni stranger.
Unaona kama
Ule nani nafikiri yako loyal anaitwa nani huyo umemjaribu Gode Mwaonyi?
Huyu jo nimempiga na onyi yangu.
Mi think Onyi amegeti kitu. Unaona wale wase wa Kamiti. Unajua Katiblo pia kwa Kamiti.
Au sio?
Sasa unajua hawana wale wa Kamiti.
Walai nyinyi mambulei na nyinyi wala la la la. Msikuwe na hiyo roho.
Ameona hiyo picha, akaona kila kitu.
Ameona ameponwa.
Akasema, huyu jamaa ananyonya pesa yangu. Huyu jamaa
Unaongea naye huko. Amini amekata simu akaangalia M-Pesa balance faster.
Kali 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 kali. X22.
Kabisa, moving on swiftly, moving on swiftly jamaa. Kuna story fulani sana nimecheki hapa mambo za elimu hapa katika nchi yetu. Juzi His Excellency aliongea akasema mambo ya hesabu ni optional. Sijui what's your take kwa hiyo story?
Minister wa Education ama cabinet secretary ama ndio nani?
Yes. Yes, inaitwa
Ni CS wa education ndio alisema.
Kwa wakati yenu ilikuwa inaitwa minister.
Hizo siku hizo. Siku hizi ni cabinet secretary. Yeah.
Naona mna maneno. Sawa, twende nayo. Huyo CS ndiye ameleta hizo za ovyo, anadai ati
Alidai. Hesabu ni optional. Na mimi najua watu wengi sana yani, Na watu wengi sana wanaanza furahia story kama hiyo kwa sababu katika masomo huwa zinasumbua watu kichwa ni gedhafu bro.
Gedhafu iondolewe.
Gidhafu. Gidhafu, maidhafu.
Gedhafu husumbua watu kichwa mbaya. Yaani unapata hata wewe pengine result slip yako ingekuwa kwa iko better kama hiyo gedhafu ingetolewa kwa hiyo meda.
Lakini pia sasa unajua ukisema story ya hesabu ichujwe kwa syllabus ama curriculum, ndio ikuwe optional.
Si kuchujwa, ni optional. Optional, yani unaweza ukasema yes or mi na si I.
Mi sidai.
Z.
But sasa bro, hesabu iko kwa kila kitu siku hizi, hadi napiga hesabu. Usikiangi Mori anakuambia tu mtaani, mimi napiga hesabu yangu vile jo ndaingiza.
Si ni natural yani kupiga hesabu Lakini huwezi Au upigagi ati ufindigi, wewe ushai find value of x ukiwa huku street?
Mzee, lazima tupige hesabu vile tutajitoa kwa hii noma. Hujai find value of x.
Wewe ufanyaga tu plus na minus.
Lakini waga una try ku Lakini
Lakini mahesabu hiyo.
Si ni plus na minus peke yake.
Ni mahesabu lakini.
Lakini mahesabu.
Okay,
Lakini si hesabu ile hesabu ambayo iko shule. Unajua ile shule ati vectors mara sijui nini yani
Ina depend.
Yaani in short unamaanisha isikuwe complicated.
Pythagoras theory, sijui manini. Hiyo si ndio hesabu? Kwani wewe ulisoma nini shule?
Haya,
Wewe unataka iwe ya 1 plus 1, 2 plus 2, 2 times 2.
Si mimi nimekataa.
Now that mnaongea mambo na
3 divide by 2.
Serikali si mimi.
Now that mnaongea mambo na education, me I think kwa education tulifail kitambo sana sisi wa Kenya.
Kwa nini unasema hivyo?
And I'm very okay. Nataka muipate clear. Unaona wakati ile tu sijui ni nani alikam na hiyo rules,
Hiyo rule ama hizo sheria.
Hiyo sheria ati hakuna kurepeat. Hapo ndio masomo ilipotea.
Ah, kwa nini bana?
Kwa nini?
You know why? Nafsi, wewe umesoma. Wakati ulikuwa unasoma kulikuwa na kurudia class to be promoted to the next class. Ulikuwa unakuwa promoted juu ya nini?
Si umeachieve target na nini na nini.
Thank you. Sasa these people they are giving you saizi hawakupatii hiyo target, si ndio? Hata na mtu amepata ile E ataenda form 4. True.
Issue wajua siku hizi.
Ngoja tu na nataka kujua kama ni ukweli ama si ukweli. Mwenye si daro yote inaenda ama kuna mtu watu wanabaki siku hizi?
Daro yote inaenda.
Watu wanasoma.
Haya, daro yote ikienda, ule mwenye amepata E, alafu ikifika pale mbele akimaliza form 4, umemwekea target ya kwenda university. Wewe ndio ulianza kuharibu ama wewe ndio unatengeneza? Huyu mtu angejua siwezi enda form 4 ama siwezi ingia form 3 kama niko na hii grade. Angekuwa anajua mpaka huko mbele Siwezi enda university kama niko na hii grade. Unanipata? Kwa nini unisetie grade dakika ya mwisho na mara ya kwanza hukunisetia grade? Unaona? Kitambo ilikuwa brother yako mdogo wako yule anakufuata ako class 4, alafu unaona umerudi, unataka kurudia class 5 akuje mshikane hapa, au unasema uongo, una work hard. Unanipata? So kuna wale walikuwa wanabaki, unapata?
Yeah.
Jia ubongo. Hebu imagine juzi tulikuwa na group ya shule, unapata watu wameteta hapa. Kuna watu wengine wamepata, yani kwa watu 47, yani nini, students ni 55. Kwa ma student 55 unapata student amepata C plain ni mmoja. Haya. Nafsi tulikuwa na wewe, tulikuwa na wewe kwa hiyo meeting, si ndio? Haya, student mwenye amepata,
wanapenda Daudi msalabani na E.
Watu wa D, imagine hakuna kutoka hapo kufika D, unapata D, kuna watu wa saba au umepata D plus.
Au ni top 10 hao ujue.
Unanipata? Alafu sasa kutoka hapo watu 40, sijui 44 wote ni E. So tell me, au ndio, na hiyo ni form 4.
So hiyo mbogi ya E yote ndio una recommend i repeat?
Mi lakini point yangu ni kwamba, ona Budesco, kurepeat sio issue. Issue wajua inakuja wapi? Curriculum yetu ambayo tunasoma ni ya mkoloni ndo alitupatia ili tukuje tukue employees. Ushanisoma? Education system from the foundation ilikuwa imefail. Ndo maana haipati, yani hata huyu jamaa wako pale ma student wengi, ndo maana sasa hii system imechange, ni curriculum based, inaitwa nini? Nini based curriculum?
CBC.
Based on your talent. Kwa sababu mimi naweza kuwa mi ni bookworm, niko poa sana books na nini, lakini ikifika sports siko. Na huyu mwingine ni mnoma sports, lakini hayuko nini.
au jeshi, kwanza Jeshi ya Madina ma E.
So, Unapata yeye iko fiti sana Sports na vitu vingine.
Jeshi iko bie.
So pengine system inaenda vile, mimi na understanding yangu ni kwamba inajaribu kuaccommodate hao students wote na haikujudge based on your competency ya vitabu, au sio? Inakujudge based on uwezo wako in general. So pengine uko gifted kwa vitu vingine, vitu vingine uwezani.
So
lakini kurepeat mimi naona ilikuwa ina waste ya watu time.
Uachane nao.
Kwa sababu mtu zuzu ni zuzu tu.
Zuzu ni zuzu.
Huyo jamaa alikuwa akirepeat.
Lakini kuuliza
bado ata repeat. Hii class ingine itakuja wampate.
Nataka nikuulize.
Afail bado.
Na ndio sababu, sikiza, na ndio sababu ilikuwa ina happen aje. Unaona, wewe mwenyewe badala ya kuwaste pesa shule,
ukisomesha ng'ombe.
Unasomesha zuzu.
Yaani unauza ng'ombe, usomeshe ng'ombe.
Ngoja, Sasa hata saa hizi bado tunasomesha hao mazuzu, lakini tuna waste hiyo pesa. Wewe unajua kulipa hiyo shule miaka 4 Unaona?
ni pesa mingi.
Hata ili basi ungemfungulia nini biashara ya mutura.
Ata manage.
Si ni kweli? Mahesabu ya mutura ingemsumbua.
Issue ni sikia Budesco, hapo ndo failure inakuja.
ambapo ndio Hiyo hesabu mnataka kuitoa.
Sasa hapo
kama ako na passion na mutura, ako sawa afungulie hiyo biashara ya mutura.
Ni example nimepeana.
Kama ana passion na hiyo kitu na ana understand kumanage hiyo biashara.
But mimi nakwambiaje Nafsi, according to my career, according to what I do, maths is everything. Even my job, maths is everything. So Mtu anakuja kuambia huyo CS, hiyo research yake na ni kwa nini?
mahesabu, bro.
Unajua hata hakuna mtu amemweka chini akamuuliza, "Mbona umekam na kitu kama hii kwa history?" Wewe umekam tu from nowhere, alafu unasema, imagine if you look at it, tutoe maths.
Sciences ziko bado.
Sikiza, tutoe maths. Umejua vile umesema maths ina apply everywhere.
Na mbona Mimi ningefeel
Simple mathematics.
Oh, ndio nani amekuuliza hapa?
Simple mathematics ina apply kila mahali. Hiyo ya counting 1 2 3, sijui 50 plus 100, 180 plus 50 ni ngapi?
Ina depend.
Hiyo ni simple mathematics.
Ina depend nini unafanya.
Lakini tukiingia kwa class, ile hesabu inafundishwa. Wewe nakwambia saa hizi hata tukapewa vitabu za class 7, upewe mtihani ile class 7 wamefanya last term, utadunda vibaya sana bro. Na hiyo hesabu ambayo unasema unaitumia sasa hivi.
So Unakubali hiyo kitu isikuwe optional?
To some extent ni sawa, alafu itapatia kwanza itafanya wale ambao wamefanya maths very special. Mimi mwenyewe daughter wangu ana perform better kwa maths kuliko subjects zingine. Ushaona?
Maths so, hii simple one.
Yeye sasa hii ako grade 4.
Bado ni simple, si ndio?
Ni simple, lakini bado kuna complexities fulani bado katika hiyo hiyo ambao wanafanya. So kuna venye Yeye anapenda hiyo hesabu, ako passionate na hiyo hesabu, anaipenda kuliko subject zingine, Ataperform.
Ushakaa chini.
Kumaanisha akitoka nje kwa job market atakuwa na advantage. So wamecreatia watu wengine opportunity.
Sawa, But wacha nikuulize,
na wale ambao hawapendi watakuwa bado wako sawa, watakuwa wanaweza wakafanya vitu zingine na wakafaulu.
Katiplo, Nikuulize. First of all, when CS amesema kitu kama hiyo, alafu tukiangalia Kenya yetu ya saa hii, we are talking about Gen Z. Saizi tuko na Gen Z na Alpha.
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 Si ndio? I don't know. Mimi nikiongea hapa naongea through experience. Because mimi niko nao kwa nyumba. Mimi niko na wote. Niko na Gen Z na niko na Alpha.
Alpha.
Unanipata? Na Alpha yenye niko nayo mdogo ako grade 7. So nao wengine wako huko mbele. So I'm talking about experience. Na ni kitu najua kudeal na wasee sio easy. Na wasee kwa kupuuza ni namba ngapi?
Moja.
Kupuuza.
Watoi ama?
Kwani tukiongea Gen Z tunaongea watu wazima? Gen Z ni watu wazima, wengine wamefika wako 25 years from there, si ndio? But umejua tulisema tukiongelea about Gen Z, mtu ashafika 25 years, huyo mtu ni mtu mzee.
Hata Scar alisema hivyo.
Unaona? Mtu ako 20, okay.
Huyo si Gen Z.
Mtu ako 23 years, huyo ni mtu bado utapata kwa nyumba ya mzazi. Wengi, percentage kubwa utapiga research utapata kwa
23. 23 mtaani watu wengi sana wako kwa market za
Ina depend ni wapi, but believe you me. Sasa wacha nikuulize.
Kwa watu wa kinyoso ni sawa. Kwa watu wa kinyoso utawapata kwa.
Hata bado wa mahardcore kuna wengine watoki kwa manyumba.
Sasa hao nao hao inabaki tunawatoa nini?
Wewe nawe utaambiwa maneno kama uko na 23 uko, yani utaambiwa maneno mingi sana na mzazi yani.
Yeah. Unaona? But unaona ndio juzi tulikuwa tunaongelea tukisema 23 years kwenda chini hao ni watu bado wanakontroliwa. Wengi.
Ni sawa,
Unanipata? Unaona? Tunaweza sema tuseme 80%.
Iweke 70%.
70%.
30% mzee, kuna mamauru hapo wako na 23 jona ni mauru mbaya.
I know, Unapata watoto kama ni demu unapata kuna watoto watatu wengine, si ndio?
No,
hata sita.
Haya, sasa the thing is tukiongea about education, unajua kwa nini nasema tulifail? Tulifail because nakumbuka ukiangalia masomo ya before na ya masomo ya saa hii, unaona tofauti iko kubwa sana. Na hiyo tofauti ilianza na hiyo story ya saizi hawa tunasema wamepata E wote, unasema wako talented in another way, si ndio? Hata kitambo bado hiyo talent haikuja change.
Haikuchange, lakini siona category ili change,
Haijai change.
Ilikuwa but imeangaziwa.
ranking. Kitambo ilikuwa kwa watu hata Kurank ilikuwa ni number 1, namba ngapi nini.
Unaona?
Siku hizi hata hakuna rank, si ndio?
Nasi tulikuwa na wewe nikiuliza hiyo swali shule. Mwalimu umemuuliza anakuambia ati watu wako na talent tofauti. Unanipata? Mwalimu akasema talent tofauti. After wiki 3 wameleta shida kwa group. Watoto wasomi, watoto wamepata E, watoto 44. Sasa mimi nikarudi nikasema, si ulisema wako na kila mtu ako na talent yake. Sasa talent yao ni E. Kuna mama fulani karibu ajinyonge hapo, mtoto alipata 1 marks kwa maths. Akauliza hiyo ni why?
Mimi naweza sema from my personal experience, mimi nikiwa form 1 na form 2 nilikuwa siko serious ile na yani nilikuwa na mchezo mwingi ushapata, especially kwa maths. Nilikuwa naichukulia hivi nini, nilikuwa nadunda mbaya sana mpaka ile teacher mpaka yani alikuwa kwa aitwa Mr. Kimani hapo ndani ya Aldina Visram. Au sio? Ma classmate wangu wanakumbuka, nilikuwa naweza nikapiga hiyo 02 out of 40. Ushakuta yani umedunda. Lakini vile nilifika form 3 nikakuwa serious. Nikaona hii kitu kwa nini yani siwezi taka kubaki hapo kwa hiyo position, ushaona? So nikakuwa naenda library, nikaanza kuunderstand, nikajua oh, kumbe siri tu ni kuunderstand the basics za hiyo. Ukishajua formula ushajua kila kitu, ushaona? So nilipokuwa na hiyo understanding nikawa sasa na perform, nikawa mimi si yule yule student wa form 1 form 2. Ushaniona? So venye mtu ana perceive kitu ndo nini, hata hawa student wanapata E maybe hawajakuwa serious tu na masomo yao, ndo maana wanadunda hiyo design. Lakini unaweza mlaumu mwalimu, lakini inarudi tu pale kwa yule yule kichwa cha yule mwanafunzi na kile kitu ambao anapenda.
So yeye kwa kichwa chake akishajiambia, mi kama physics tukiwa form 4, physics ilikuwa haikuwa optional. I think ilikuwa optional, yeah.
Ilikuwa optional.
Yeah. So mi nilikuwa na understand lakini siipendi. Ushaona? Nilikuwa naweza nikafundisha hata mtu mwingine hiyo physics nini, lakini mi mwenyewe personally niko ile, ah, hii ni ujinga hii.
Ufala.
Eh, ushaniona? So hiyo hiyo perception ndo kila kitu. Sasa kuchange hiyo perception ya mwanafunzi itamsaidia kuupgrade nini, itwaje, results zake in the long run.
Juu mi chem sikuwa naitambua.
Ushaona?
Ilikuwa inanikatizia yangu yote.
Eh.
Nilikuwa naona chem jo, naona marundurundu.
Unaona hizi nini, kwa sababu uipendi, lakini si ati kwamba ni nini, so ni yeye mwenyewe.
Tuseme, unajua kuna watu hawajasoma
wengi.
Unapata? Na kuna watu wamesoma zaidi.
Ni kweli.
Unajua kuna kitu Churchill alisema. Alisema
Churchill Winston ama Churchill Ndambuki?
Churchill Ndambuki. King'ang'i. Alisema
Kwa wawili unajua umeingia mambo ya elimu. Ukuta
Si ile yani, Unaona?
Ama King'ang'i.
Si alisema vitu zote zile tumefunzwa shule sio zile tunafanya huku nje.
Ah, hiyo ni true.
Unapata? Sio vinye.
Juu hii mdomo tunapiga hapa tukusomea chuo.
Katiplo kama Kama saa hizi kenye ulisoma sio kenye unafanya.
Ah,
Kenye ulisomea, yani vile ulisoma, but imejua pia ina depend ni masomo gani unasoma. Juu umejua kuna watu wenye hiyo kenye walisoma wanafanya.
Yeah, iko, iko.
Unaipata?
Watu ile kitu.
Umejua mtu, kuna watu wakifika form 4 wanafikiria walisomea kitu, hakuna kitu walisomea. Hiyo ni kitu moja tuweke nini, line kwa line.
Ulipitia shule.
Umejua kuna ile imekusaidia kujua kucommunicate na kujua vitu zingine. Unanipata? But bado hakuna kitu umesomea.
Hakuna kitu umesomea.
Hauna career, hakuna kitu yenye unaweza ulizwa what did you
study Kuspecialize, yani.
na ulete kwa table. Unanipata?
Kweli.
Certificate yenye unapewanga certificate ya ulimu. Ile tu yani ile ulisomea ulifika form 4.
Alipitia hapa huyu.
Si ndio?
Alipitia.
Lakini sasa when imefika kwa qualifications ya yani career yako kenye umesomea, hakuna. Hiyo ndio pia kitu tujue. So saa zile tunapiga masomo shule, hata tukiwa na maboys nini nini, tukisema sijui maths isikue sijui ikue, unaona? The end of the day lazima tujue hii masomo yenye tunaongelea ni masomo inaisha kwa form 4 ama inaisha wapi? Na ndio sababu bado narudi pale. Unanipata? Wewe unanisetia target saa zile nimefika mwisho. Na hukunisetia target mwanzo.
Mwanzo.
Huwa wanaambiwa lakini from the go.
Hapana. Ungenisetia target mwanzo, ningekuwa natoka kwa hiyo E nikuje kwa D niking'ang'ana step by step. Unajua kitambo kulikuwa na kitabu ya maths imepangwa stairs 1 2 3. Unajua nikiwa kwa hii stair 1 next nafaa niende stair 2.
Zumbukuku ni zumbukuku tu lakini.
Unapata?
Unajua hiyo yani utang'ang'ana. Wazaambiwa wewe utafanya nini lakini nini? Mimi nakwambia unaona nini maisha venye iko.
Lakini bado
Mimi niko na boy wangu fulani tulisoma naye bado. Wewe boy alikuwa kwa yeye akiingia class analala.
Lala ile nono.
Analala yani yeye hizo anaona anasumbuliwa, ushaona yani nini? Results zikikuja, yeye ameshikilia, ali maintain yani ile position ya mwisho,
So,
Mkia.
hajawahi ameshikilia mkia na ile design ambayo hakuna mtu mwingine ashai kumpokonya hiyo title, ushaona?
Tail hapo mbaya sana.
Huyu jamaa tulimaliza shule alikuwa kwa well off mbaya sana. Yeye alikuwa kwa tayari asha set mind yake kwa vitu ambavyo anataka kufanya. Ushaona?
So yeye hata kwenda hizo
Yeye alikuwa ako na mboka zake, ame nini, amefungua biashara, ana manage biashara yake vizuri sana, ushaniona? Yuko vizuri. Kwa sababu gani? Ulikuwa kuyoforciwa into a system. Ndio unaambiwa if you judge if you judge a fish by how well it can climb a tree, umeanguka.
Anaforciwa into something ambayo hayuko.
Na hivyo ndo education system ilikuwa iko. Wewe uko talented kama footballer, unafaa ufundishwe maybe hizo communication, ukuwe based more in English, Kiswahili, writing, comprehension na vitu kama hizo, ushanipata? Lakini sasa unalazimishwa vitu zingine ambazo kwamba ni bulk tu kwa brain yako, hazikusaidii ikija katika ile kitu ambayo unafanya katika maisha.
Kweli.
Ushaniona?
Rais wa
Ndio maana nani alisemaje, Bien, umesikia album yake pale akwambia the D student ndo amemwandika the C student kwa company. Yaani A student anafanya kazi anamanajiwa na B student kwa company ya C student. Au sio? So iko hivyo, yani yule amesoma sana anakuja andikwa kazi na yule ambao kwamba alidunda mtihani, yeye ndo alikuwa na hiyo entrepreneurial mind.
Hata by the way kuna watu walikuwa watu wa Ma A, ma A, ma A, ma A, lakini sahii mtaani hao ndio wanapiga zile mboka za
Wengi, na hata ukiangalia kabisa.
So kwa hivyo
hizo mboka za
So life is based on skills.
tukimaliza, mnaona education hakuna maana.
Ina maana, ina maana.
Education iko na maana.
Ina maana, but pia inafaa hii education ilaniwe through passion. Kuna msee ako passionate in terms of mi nataka kusoma. Kuna msee ako passionate na mambo ya udoki. Kuna msee ako passionate na mambo ya kustudy, mambo ya chemistry, kuchanganyisha hizo manini. Kuna msee ako passionate na co-curricular activity.
Kabisa.
Mwacheni apige co-curricular activity yake. Umeget? Kuna msee ako passionate kubonga tu, yeye ndio noisemaker kwa class. Labda huyu ndio politician wa kesho.
Politician ama hata news anchor.
Umenipata? Ama yeye ndio news anchor wa kesho.
Anafaa awe radio.
Okay.
Labda kwa radio atakuwa na roroa mbaya. Yeye ndiye atakuwa kusema.
By the way, mimi nilikuwa noise maker mzee, na nilikuwa nikipigwa mbaya sana juu ya hiyo story, ushakuta.
Na sasa tunaona vile ilikusaidia juu sasa unaroroa mbaya.
Na bado ndiko hapa, bado tuna make noise.
So mwisho wa siku
Kwa hivyo wewe uko hapa u make point, una make two noise.
Ah, constructive noise.
Constructive noise, anaroroa mbaya, rais wa Ikulu. Au sio? Iko bie hivyo
Eh.
Haya, sawa.
itakuwa fiti sana.
Wacha tuache CS aendelee na kazi yake. Sisi pia tufanye sisi kama wazazi pia sisi tufanye kazi zetu.
Lakini pia CS mwenyewe
Umeambiwa ni optional.
Lakini
Kwa hivyo kama wewe kama mzazi ukifeel, "Oh, kijana wangu, this is very important," mwambie fanya hii mazee,
Si ndio nasema?
But mi kitu ninge insist ya mwisho ni ati CS wakati pia wanakamna hizi nini drastic changes, pia wako wanasikiza ground.
itakusaidia. Kama unaona nini
Na ground ni nani? Wazazi. Pia wasikue
wazazi kwanza wengi walidunda hesabu mbaya sana.
unaweza sikiza mzazi, mzazi anaweza kuwa na constructive criticism.
Unajua nafsi, nataka kusema umejua ukiongea hivyo, acha nikurudishe nyuma before tumalize hii topic. Ukiongea hivyo mambo na wazazi walidunda mahesabu, inamaanisha president lazima azaliwe na president.
Hesabu vibaya sana, wengi wengi. Lakini president ana higher chances za kuzaa president mwingine.
Mimi nakuuliza, president lazima azaliwe
Hapana.
Uliza Jomo Kenyatta,
na president.
Nyingi za hapa Kenya za kuimpose.
hakuna kuimpose.
Nyingi za hapa Kenya za kuimpose.
Ukizaliwa na president uko na higher chances za kuwa nini.
Si automatic, si automatic ati
Saizi yule Nick Ruto ana higher chance ya kuwa president kuliko Katiplo.
uongo.
Wacha nikwambie, unaona nini?
Mbona unalinganisha na Katiplo?
Ukimwona eh?
Na wanapiga vitu vingine
Sikia
Ule ngoja.
tofauti
inspiration yako, what inspires you?
Sikiza, ule kijana tukiweka tu direct, ngoja tukiweka tu direct, ule kijana ako na high chances za kuananganya mob kuniliko juu budake ana kichele.
Wewe yule kitu yeye anaamka hivi, anaona hii maneno inamuinspire,
Lakini usiniambie ako na high chances ya kuwa orezo kuniliko.
ako nayo haya kukuliko
Mjamaa mimi naweza kuona, wacha nikuambie, hii unaona hii kuroroa yangu, kuna design naweza zunguka nikiroroa upate hadi msee amedai huyu msee anaroroa ndio kusema.
bro. Ni sawa, watu wanataka kichele huko nje. Sikia story, sikia point yangu, sikia point yangu. Point yangu ni kwamba huyu jamaa, wana tuseme for example Uhuru akigrow up alikuwa yuko around hiyo presidency.
But hakuwa na idadi.
Ushani asikia point yangu, alikuwa inspired. Kila mtu anatamani kuwa kama budake. Mara nyingi yani kijana anainuka anataka kuwa kama budake, so anajua ama zaidi.
ama zaidi.
So anaona hivi ndo tunafasi tu kwenda hii design ushakuta. Kama budako ni seremala, utataka yani utakuwa fundi wa mbao mkali pengine kumliko buda. Atakuinspire in one way or the other kufanya hiyo kitu. Kama budako ni doki, utakuwa kona hivyo hivyo tu, mara nyingi hivyo ndo ina happen. Alafu unapata iko in your DNA kwamba hizo skills na nini na nini ziko hapo, ushaniona? So yule jamaa ako na higher chance za kutaka kuwa president kukuliko
Ako na high chance za kutaka kuorezo kuniliko.
kukuliko wewe nini.
Kitu ya kwanza ukijua, tusidanganyane, tuambiane ukweli. Hakuna vile leo automatic ati juu wewe ni selector hatari ati mtoi wako atakuwa selector. Hiyo tutoe hapo.
Ni kweli, ni sawa, lakini in the case kwamba atataka kuwa selector, atakuwa selector noma sana.
Umeniget? Hakuna vile mtoi wa uongo.
Akia nani tena?
Unataka kusema mtoi wa Messi ni muhatari, atakuwa muhatari kuliko Messi? Utakuta huyo mtoi ndio kibwagi kuruka.
Akitaka kuwa na hiyo kitu, akipenda, kama ameipenda, kama ameipenda, akiwa
Atakuwa na hiyo drive, atakuwa na hiyo drive,
Sasa wewe
inspired kufanya hiyo kitu.
atakuwa na resources, lakini ujue talanta ipatiana ati automatic itafall.
Iko baba kwa DNA bro, kwa DNA iko hivyo, katika code za DNA yake hizo ni vitu ziko yani.
Haianguki hivyo, haianguki hivyo. Haianguki hivyo. Kitoi kia Ronaldo, kitoi kia Ronaldo kiwezi kuwa Ronaldo.
Mimi nakwambia nini bro, sikia, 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 unaona nini?
Hakiwezi.
Sikia, acha nikwambie.
Eh?
Unaona hata kama yeye mwenyewe atapenda ball, hiyo sasa ndio inaingia pale kwa passion yake. Anapenda nini? Yeye pengine anapenda mziki kuliko mpira, lakini Huyu mtoi hata akazaa mtoi wake atakuwa ni noma ball.
Oh, sio yeye.
Kwa sababu hiyo kitu Hata yeye akipenda ball, kama amependa hiyo ball kikweli, atakuwa footballer mkali sana. Kama ameipenda mwenyewe.
Nikuulize tu swali rahisi. Eko Dydda. Wale watoi wake wawili. Si ni wasanii? Watoi si ishamea. Wanaweza fikia level ya Eko Dydda?
Hata wakapita.
Haiwezi.
Aya bro.
Buda ni mbaya.
Sawa, lakini wanaweza wakafika wakapita.
The same na
Kama Bob Marley na Damian. Unaona Damian Marley? Damian Marley sasa amepiga hata kuliko Bob.
Hawawezi pata buda.
Wewe unasema nini bro?
Hawawezi pita buda.
Ni venye watu wameoperate on different times.
Hebu watu kwa comment watuambie.
Damian Junior Gong.
Hakuna vile.
Sikia hata Vybz Kartel akikwambia mazee, watu wanasema do Damian amemfunika paka Bob.
Zima mito hizi
Damian paka ana rap bro.
Hizi mamito Haziwezi pata vibes.
Wewe unasema nini?
Okay, mimi Tufanyaje?
Wewe unasema nini? Time. Hiyo ni time tu.
Kwa comment section hapo.
It's based on time. Time ndio itasema.
Kwa comment section hapo, tuko na hii nini, hii battle ya Katiplo na Raisi. Sasa Nafsi anasema
DNA.
Yeah, anasema kijana wa Ruto ako na high chances ya kukua urezo than Katiplo. Sasa comment section hapo tu. Sisi tuambiwe. Na umesikia vile Katiplo ameongea. Umesikia vile Nafsi pia ana insist. Tukimaliza mambo na Bob Marley. Bob Marley kijana yake hawezi mfunika. Nimekataa.